Bwana mtazamaji wa Mnyasa Media, niko na Cholo hapa, shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Tunaenda kuzungumzia masuala mbalimbali ya kandanda. Kubwa ni kuhusiana na mashabiki wa Simba ambao leo wamezungumza kinagaubaga, lakini klabu ya Simba na yenyewe haijakaa kimya, imeshusha taarifa kwenye kurasa zao rasmi za klabu. Na Cholo, shabiki wa Simba, mambo vipi?
Ah, poa.
Mambo yanakwenda?
Na hivyo hivyo yanaenda bwana.
Bwana, umewasikiliza leo mashabiki wenzako wa klabu ya Simba kina Mnandi Junior, Dr. Mohamed, akina GB 64, akina shabiki la Kafa akifunguka.
Ya, nimewasikiliza wote, nimewafuatilia mwanzo mpaka mwisho na nimetoka hapo baadhi ya watu nimewasiliana nao kujua imekuwaje mpaka imefikia pale. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kama vingine vinaweza vikawa sawa, vingine vinaweza visiwe sawa, lakini kwa namna ambavyo wao wamefanya inaweza isiwe sawa kwa hali ilivyo kwa sasa.
Una maana gani bwana?
Unajua unapoamua kutaka kuzungumza jambo lazima ufuate protocol. Huwezi tu kutoka ukaamua tu kuzungumza. Mimi wale ndugu zangu nawajua kwa sababu hii ni mara ya pili wanafanya hivyo. Inataka kuwa kama mchezo hivi. Kwa sababu mara ya kwanza kama una kumbukumbu waliweka presi wakimtuhumu Mangungu kwamba yeye ndo anaihujumu Simba na nini, wakaongea maneno mengi. Kama una kumbukumbu Dr. Mo alisema sijui anatishiwa mpaka maisha. Sasa kwa hiki ambacho amekifanya leo, sasa wanashutumu upande mwingine, maana yake inakuwa kama vile unafiki. Waswahili wanaita ndumila kuwili, yani wewe upo huku na upo huku, inakuwa ile inakuwa ueleweki. Sasa unajua kwa alichokifanya ni kutaka kuwaonyesha watu kwamba Simba ina mpasuko, yani Simba imevurugana. Inawezekana ikawa sawa Simba tumevurugana, lakini kwa namna ambavyo wao wamefanya wanampa adui nafasi ya kufanya kile ambacho anakitaka.
Wanampa adui nafasi ya kufanya kile anachokifanya. Una maana gani kusema kauli hiyo?
Ya, kwa sababu si tayari hapa watu wanaamini kwamba Simba tayari ina mpasuko kama hivi unavyoona, wao ni mashabiki ambao wana nguvu, wanajulikana, wametoka kusema vitu kama vile, na maana tayari kuna mashabiki wanawasikiliza na wanawafuatisha. Umeshanielewa? Hao ambao wanawafuatisha sasa wana upepo unageuka kutoka kwa kuhama kutoka kwa Mangungu na mia kwa Mohamed Dewji. Inawezekana kweli wakawa wote wakawa mmoja wapo ana tatizo ama wote wana matatizo, lakini je, wamefuata njia sahihi ili mradi kufikisha ujumbe kwa hao watu? Inawezekana ikawa sio sahihi. Kwa hiyo kwa kipindi kama hiki itakuwa sisi tutulie ili mradi tutafute njia sahihi kuyafikisha yale ambayo sisi tunayo kwenye mioyo yetu ili afanyiwe kazi, Simba yetu iende mbele. Lakini kwa hiki ambacho amekifanya da, ametuangusha kidogo.
Njia sahihi ni ipi ya kupeleka malalamiko kwenye klabu?
Njia kuna mikutano ya wanachama, kuna mikutano ya klabu. Ingewezekana pia tungeweza kuomba hata kibali ama tungeweza kuitisha kikao, lakini kwa kufuata utaratibu. Lakini kile ambacho kimetokea tumekuta kama wamezuka tu. Mbaya zaidi wanaozungumzia hili jambo walishazungumza kwamba wao huyo ambaye wanamsifia leo walishamkataaga. Umeshanielewa? Leo unamkubali kwamba Wasafi ameupata wapi? Kama mimi nilishai kuambia kitu kimoja. Kama wanamshutumu Mangungu, hawamtaki kiongozi, basi sio Mangungu, washushe ile bodi nzima, yani ile uongozi wote wa Simba utoke kuanzia tajiri. Na mtu ambaye nilimwambia mimi Mnandi Junior nilimwambia mpaka tukapishana kabisa na maneno, akasema hapana, Mangungu ndo wa kutoka, Mohamed Dewji yuko sawa. Leo anasema Mohamed Dewji yuko sawa, ama hayuko sawa, Mangungu ndo yupo sawa. Jambo ambalo unakuja unanishangaza mimi. Umeshanielewa? Mimi nalia na structure. Yaani ule muundo wa Simba Sports Club ndio mbovu. Umeshanielewa? Ule muundo wa uongozaji wa Simba Sports Club ndio mbovu na utatutesa sana. Hata aje nani pale kwa mwenyekiti wa Simba Sports lazima atapata shida.
Sasa kwa mazingira haya ya klabu kutoa maelezo ama taarifa kwa umma, ukitoa onyo kwa wale mashabiki, lakini klabu imeenda mbali zaidi mpaka kuliandikia jeshi la polisi taarifa kuhakikisha kwamba hao waliohusika basi wanafikishwa kwenye vyombo vya sheria. Unadhani hiki ni nini Bwana Cholo, ukiangalia kwa mazingira ya sasa ya klabu ya Simba?
Kwa sababu unajua tunapoendea kutafika wakati kuna baadhi ya tabia zitabidi zikomeshwe kupitia sheria. La sivyo watu watajichukulia maamuzi vile ambavyo wao wanaona. Unajua kweli ni sisi ni mashabiki wa Simba Sports Club na tunaipenda timu yetu, tunaitakia mambo mema na tunaitakia heri kila siku. Lakini isifike hatua ukaja mpaka ukamdharau baba wa mwenzio, ukaja ukamdharau mama wa mwenzako, kwa sababu mwisho wa siku utakuja mpaka utatukana. Tumeona kwa mfano juzi Mangungu, mtoto yule anataka kumwataki, anamwataki hivi anataka kumpiga, ni kijana mdogo ambaye ule ni mimi naita ni ukosefu wa adabu. Umeshanielewa? Kama angekuwa baba yake asingeweza kufanya vile. Umeshanielewa? Kwa leo hii kinachofanya mpaka viongozi wa Simba wametoa ile statement kwamba sheria ifuate mkondo wake, kwa maana kuna mtu amemwataki pale, wamemzungumza, wamempa maneno ambayo wanajua, maneno mengine sio mazuri.
Nzuri. Unajua mtu kama Mohamed Dewji, mtu mwenye heshima zake, umeshanielewa, ni mfanyabiashara mkubwa. Unapozungumzia mfanyabiashara, ni mfanyabiashara namba moja Tanzania. Hata kama unamuongelea kwamba ana matatizo na mapungufu yake katika hiyo kwenye klabu, kuna namna ya kuyafikisha. Yaani kuna lazima utunze hiyo heshima yake. Unaona, yaani namna ya kumuongelea. Huwezi tu kumuongelea mtu kama Mohamed Dewji au mtu kama Try Again, Crescentius Magori, sio muongelee kama Zubeda Sakuru, Mangungu, au ndio viongozi wetu sisi. Ni sawa sawa unaiongelea serikali ya timu. Leo hii huwezi kumuongelea, yani alivyoongelea Mohamed Dewji ni sawa sawa na leo mtu atoke aongee kwenye place ya muongelee Rais Samia kwenye nchi. Sawa unamuongelea na mtu namba moja. Na maana sisi kwenye Simba Sports Club mtu namba moja ndo nani? Mohamed Dewji. Kulikuwa kuna namna ya kumzungumzia. Vile ambavyo amezungumzia haifai, kwa sababu huwezi kumwambia mtu tajiri sijui katoe misaada huko, sijui sisi hatukutaki tunakupa masaa 72. Mtu ambaye anampa tajiri masaa 72, tukimwambia atoe 10,000 tu kila siku, yeye atoe shilingi 10,000 kila siku hatoweza. Ni kweli Mohamed Dewji ana mapungufu yake, lakini namna wanavyotaka kumfikishia matatizo yake sio hii njia hii ambayo anaitumia.
Unadhani kumpa masaa 72 mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji kwa kauli hiyo ya mashabiki, unadhani kuna utekelezaji ambao Mohamed Dewji anaweza akaufanya?
Yeah, of course ni binadamu na ana moyo, ana kinyongo, yeye sio mtume bwana. Ana kinyongo, anaweza tu akakaa siku moja akaamka akasema basi bwana mimi Simba yenu hiyo hapo. Nyinyi si mnaweza kuiongoza basi. Kama anadai sehemu atasema bwana nataka changu hii, mikataba sitakuwepo, kwamba atakuwa ameandikishana sehemu, basi haya bwana mikataba ndio hii hapa, sheria itafuatwa, kama kulipwa atalipwa. Kama aliamua alijitolea basi anaweza kusema jamani mimi nilijitolea family life, nimekaa pembeni, Simba hiyo. Yote inawezekana. Umeshanielewa. Kwa hiyo sio jambo la kushangaa kama ukisikia Mohamed Dewji leo ameiacha Simba.
Unadhani nini kitafuata sasa baada ya kauli za mashabiki? Na ukiangalia Simba inakamilisha ratiba za makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, imesafiri kuelekea kule nchini Angola kucheza mchezo wao dhidi ya Petro Atletico. Unadhani nini kitafuata hapa bwana Cholo, shabiki wa Simba?
Hamna tatizo lolote. Unajua kilichotokea ni kwamba sisi tunakamilisha ratiba, kwa maana mashindano ya CAF tumeshatoka, hatuna haja nayo sana, japo tunatamani tuweke tu japo heshima kwamba tukimfunga Petro de Atletico de Rwanda nyumbani kwake itakuwa tumemlipizia kwa sababu ametufunga nyumbani. Akija pia Stade Malien tukimfunga itakuwa tumemlipizia kwa sababu ametufunga nyumbani kwake, itakuwa si haba, kwa sababu pia itakuwa imeboost morali yetu kuona kwamba tulipoanza ndo tulikosea, sio tulivyomaliza. Kwa kinachotokea ni kwamba unajua Waswahili wanasema usijaji jambo ukiwa na hasira sana na wala usijaji jambo ukiwa na furaha sana. Umeshanielewa. Kilichotokea hapa ni kwamba watu wana hasira baada ya kutolewa hatua ya makundi CAF Champions League. Sio muda sahihi wa kuzungumza haya mambo. Umeshanielewa. Huenda ni kweli Mohamed Dewji ana matatizo yake, huenda ni kweli management ya Simba ina mapungufu yake na matatizo yake, lakini je, ni muda sahihi wa kuyazungumza haya? Ndio utaratibu ulivyo katika kuyaendea mambo yetu sisi kama timu. Je, mashabiki tuna hiyo nafasi ya kujua tunazungumza tunavyotaka? Umeshanielewa, tunazungumzaje? Lazima tuwe tunajaribu kujiwekea mipaka sisi wenyewe, kwa sababu kinachotokea ni kwamba baada ya kuja kuisaidia klabu huenda ndo tukaja tukaiharibu kabisa. Umeshanielewa? Mimi binafsi sio kama natamani Mohamed Dewji atoke, ila kama itatokea kinatakiwa kuanza upya, basi tuanze upya na kila kitu, yani watoke wote. Umeshanielewa? Je, au la sivyo tubadilishe huu muundo wa uongozaji, kwa sababu hii haya masuala sio ya bodi ya wakurugenzi, sio kuna upande wa Simba Sports Club, kuna upande wa mwekezaji, haya ndio yanaleta matatizo. Umeshanielewa? Kama yeye ni mwekezaji, tubadilishe huu muundo. Sisi tungekuwa labda na rais na makamu CEO hapo na afisa habari labda na watu wa digital, basi ingekuwa imetosha, kwa sababu ingekuwa rahisi watu kumfikia wanayemtaka. Ingekuwa Mohamed anatoa pesa inafika kwa rais. Rais yeye ndo anajua nani anamtuma kufanya nini, ili likitokea jambo watu wamshutumu moja kwa moja. Lakini sisi kuna mwekezaji, kuna bodi ya wakurugenzi, kuna sijui kamati ya masaa 72, kuna kamati ya sijui watu sijui 24 20, kuna kamati ya usajili, yani vitu kibao viko pale Simba. Hapo lazima kutakuwa na fitna. Sasa haya yote anayasababisha nani? Anayasababisha tajiri, kwa sababu yeye ndo anatoa fedha, watu wanaziangalia fedha zake kwamba wanajua pale kuna ulaji. Lakini huyu akipunguza haya matawi, bora tu tumejua kwamba wamebaki watu watatu, kuna watu wanatuhujumu hapo pembeni wanataka wanatamana nini na fedha za Mohamed Dewji, sisi tutadili nao. Lakini akiwakumbatia maana yake na yeye ana matatizo.
Wanasema Simba ikishinda na mashabiki wanaishi maisha mazuri. Usemi huu ni kweli kwa klabu ya Simba?
Of course, kwa sababu unajua sisi kama mashabiki hakuna chochote tunachokitaka kwenye timu isipokuwa kushinda mechi. Yaani timu ikiwa inafanya vizuri, sisi hata tukituambia tutoe fedha, tunachanga tuwalipe wachezaji, tunachanga tusajili, timu hiyo inafanya vizuri, wachezaji watu wanatoa. Simba Sports Club mwaka jana tumefungiwa sisi hapa tusiingize mashabiki uwanjani kwa sababu tumefanya ugomvi na SS Fax yeni pale. Tunadaiwa milioni 100, mashabiki wamechanga zaidi ya milioni 80 na. Kwa nini wanafanya hivyo? Hapo Simba anaitafuta robo finali hapo uhakika. CS Sfaxien ikachukuliwa nje ndani. Tunaenda zetu robo finali.
Umeshanielewa? Sisi ndio zetu robo finali, ndio robo finali, tupo nusu finali. Ukiwaambia watu jamani tupo nusu finali lakini tunadaiwa, watu wana furaha wanafanya. Lakini leo unawaambia watu mashabiki wafanye kitu kuhusu Simba hawezi kufanya. Simba katolewa makundi. Simba tayari anaongoza pointi 3 na mpinzani wake Young Africa ameshapoteza mechi, amesha draw mechi, amedraw sijui mechi mbili, sijui amepoteza mechi moja. Amepoteza mechi moja na amedraw mechi moja. Umeshanielewa? Kwa hiyo timu haifanyi vizuri. Sisi shida yetu ni timu ifanye vizuri tu basi. Sasa kwa nini haifanyi vizuri? Mlolongo ule wa uongozi Simba ni mrefu mno, lazima kutakuwa na fitna tu pale. Umeshanielewa? Kwa hiyo hizi fitna ndo zinasababishwa, hizi fitna zinasababishwa na nani? Zinasababishwa na anayetoa hela. Umeshanielewa? Anayetoa hela ndo tatizo. Sasa sisi Mo kama kweli ana nia ya dhati na hii na Simba Sports Club kama anavyosema mwenyewe kwamba yeye anafanya kwa mapenzi, apunguze ule mstari wa uongozi. Simba ni mrefu mno, kuna sehemu nyingine haina hata haja ya watu kuwepo kama kiongozi. Bodi ya wakurugenzi ina watu hata 10, wote wa kazi gani? Wanajadili nini? Maisha mpira wa kisasa unaonekana, vitu vinaonekana, inaonekana rahisi, vitu vinaonekana. Kuna mashindano chani, kuna sijui AFCON, kuna CAF Champions League, kuna Confederation. Siku hizi ligi nyingi zinaonyeshwa Kenya, tunatazama ligi yao, tunatazama sijui PSL, tunatazama ligi kibao tunatazama. Watu wanawajua wachezaji siku hizi. Tumemsajili Loemba, sisi tumemwona wapi? Tumemwona Chani, tumemsajili Basegwe, bonge la mchezaji yule pale, tumemwona Chani. Haina hasa hiyo mpaka watu wakae tena wajadili eti tunataka kumsajili mchezaji gani, wakae watu 10 wajadili.
Wanasema hata Allan Okello ni miongoni mwa wachezaji ambao dirisha dogo walikuwa wanahitajika klabu ya Simba, lakini kuna mambo ya kwenda sawa bwana. Ni kweli haya mambo ni ya kweli bwana, ya chini chini haya.
Sio si kabla hata ya Allan Okello, Allan Okello si kijana mdogo tu bwana, mchezaji mdogo. Alidi Aucho ashataka kuja Simba imeshindikana. Sisi tushamkosa nanili yule pale Adebayo yupo kwenye ubora wake na wale pale Jendamali tumemkosa. Ki Stefano Aziz Ki huyu tulishamkosa sisi. Umeshanielewa? Kwa hiyo sisi tumekosa wachezaji wengi na kwamba wanazungumza anakuja afu aji.
Tunasikia mpaka Pacome na Aziz Ki.
Pacome sina uhakika sana, lakini Kisi Stefano alikuwa Simba tulimtakaga tukamkosa. Ndio kipindi kile ambacho tulimtaka na Adebayo tukamkosa. Yule Diarra unayemuona wewe, Diarra yule anacheza Esperance de Tunis yule. Yule pale wakala wetu yule scout wa Simba yule. Alishamtaka, alisha katika watu ambao alishasema huyu aje Simba. Simba walikataa. Yaani sisi kwa nini wanakataa? Sehemu ikishakuwa watu 5, 6, 7 kwamba eti ili mtu aje kujadiliwe. Wakikataa watu 4 ujue hiyo sehemu si hamna, hata akiwa mzuri. Lakini akiwa mtu mmoja anamleta yeye kama yeye. Mimi nikutolee mfano, umeona Young Africa. Huu msimu amekosea sehemu kubwa sana kwenye usajili. Lakini kwa nini usikii kelele? Kwa sababu aliyewasajili ndo anayewakataa. Kwamba bwana wewe bana nili bala Conte umekuja lakini bwana hujadeliver chochote mpaka sasa hivi, kwa mkopo nenda nani wapi sijui. Wewe Dumbia umekuja amekupamba wewe sijui kuliko Aziz Ki sijui nini, hujadeliver chochote, toka. Wewe kuwa toka. Naleta Okello, naleta bwana Depu, naleta nani? Unaona Allan Okello kaja tukaingia kwenye timu, Depu kaja kaingia kwenye timu. Lakini anayefanya shughuli hiyo mtu huyu mmoja, na kama anataka ushauri atampigia simu ndugu yake, alafuatiaji, bwana vipi mwanangu, mimi nataka muone yule mtoto bwana yuko poa. La sivyo ataongea na mawakala wa wachezaji, ataongea na maskauti wa wachezaji, anakamilisha jambo. Lakini jambo la kujadiliwa, mkishakuwa watu 10 kukataa watu 7, hilo jambo haliendi. Kwa sababu si wewe unajua sisi mambo ya Kiafrika wengi wape. Wengi washakataa, ndio vile sasa mnataka Allan Okello, wakasawa wamekataa. Kwa Simba ile structure ya uongozi pale Simba ndo mbaya. Mohamed Dewji anatakiwa achague. Ile structure itoke, wa Simba waivunje ili mradi uongozi ubadilike, rasha basi waachie timu kama watu wanavyotaka. Lakini sio eti Mohamed Dewji mbaya, Mangungu mzuri, au Mangungu mbaya, Mohamed Dewji mzuri. Simba uongozi wote kuanzia mwekezaji mpaka chini. Tatizo labda Ahmed Ally pekee kwa sababu anaifanya kazi yake ipasavyo kwenye kutuhamasisha.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.